Na Chebo nimekuona. Huwezi kuwa Wakenya tukijaribu kuambia ukweli, mnajaribu kutuonea tuambia wivu wivu gani? Mimi niome wivu kama takataka kama Bosskhan. And we are telling the truth. Bosskhan ni ameroga, Bosskhan ni mchawi. Bosskhan ni conman kutoka kitambo. Na nitawaambia mara ngapi Bosskhan is a conman? Nitawaambia mara ngapi Bosskhan is a conman? Wakenya, nitawaambia mara ngapi Bosskhan is a conman hamsikii? Saa hii ana babysit stage nini? Anadanganya Chebo hapo. Na the same Bosskhan alidiscuss story ya Chebo na watu. Maneno ikapika pilika mpaka ikafikia Steve Nice. Chebo usipochunga watu wanaleta mpaka bwana yako hapa, picha ya bwana yako hapa TikTok. Chebo, mimi nakwambia usipochunga huyo Bosskhan ndiye ataandika bwana yako. Trust me. TikTok is a full of shit. Ati ukijaribu kuambiwa unasema tuko na wivu. Wivu gani? Mtu kama Steve Nice anaonea takataka kama Bosskhan wivu. Mwanaume amekaa kwa kona moja amedeko, ameweka light kama disco matanga kwa nyumba yake. Bosskhan is a big scam. Bosskhan is a big scam, guys. And a big scam. Sara alikuja akatuambia hapa, Bosskhan is a big scam, guys, wa Kenya. Bosskhan pia ni maskini kama sisi. Ni ana njaa kama sisi. Kama nawaambia Bosskhan kesho asiende kwa hoteli yoyote, aweke at the environment pale mahali anaishi. Wanaume amekaa kwa kona moja, ameweka maleti kama duka ya wana spirit. Kuwagonganisha Bosskhan watawapiganisha wa Kenya. Ati mkiwaambiwa ati wivu, wivu gani tumeonea takataka kama Bosskhan? We are wa Kenya. Museme tu ni wivu. Mimi niko na wivu. Mimi nikubali niko na wivu. But wacha nikwambie, Bosskhan watawagonganisha. Bosskhan is a scam. Bosskhan is scamming people hapo kwa hii app. Trying to play sympathy card. So Wakenya wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Kama Bosskhan ni anasema kweli, bora hakuwacha wake wa reason na Steve Nice. When Steve Nice go to Bosskhan live, mbona wajakaa ku reason? Waangalie maneno ilitoka wapi? Because Bosskhan amejua yeye ndiye alitoa maneno ya Chebo. Na hiyo ndio chai Bosskhan alizinda kusema kusema kusema. Bosskhan alikuwa rafiki ya Chebo, ange host chai ya Chebo. Bosskhan know what he is doing very well. That guy is a scam. Mchawi. Tukiwaambia mnasema tuko na wivu. Wivu gani tuko na Bosskhan? Wivu gani? Mtu kama Steve Nice, mimi naweza onea wivu. Mtu kama Steve Nice anaweza onea Bosskhan wivu kusema kweli. Mtu kama Steve Nice anaweza onea Bosskhan wivu. We are Kenya, we normally call upon Bosskhan here kwa hii app. Nyinyi mnakaa mnafuata kama makondoo. Mimi hakuna, mimi ni Kemonda. Guys, mtagonganisha akina Irwa. Badala usimame Mkenya mwenzenu, Chebo you are a Kenyan kama sisi. We don't need your nini, your Chebo. Be smart. Hao watu watakuaibisha mpaka wa deactivate account na utoke TikTok kabisa. Uliza Roso. Uliza Roso. Be smart. Hao watu unasahi una simp kwake, unawapea lion. Siku moja stop kuwapea lion. Utaona vile watakugeukia. Watakugeukia Chebo kama mimi nakwambia ukweli, hata nisema Biblia. They love what you have. They don't love who you are. Chebo, Bosskhan love you, what you are giving him. Kama nawaambia Bosskhan ni mchawi. Amusikii? Huyu jamaa ni mrogi. Mulisikia Boss Kola akisema kuna mtu alipiga simu ilianguka kwa bahati mbaya. Bosskhan si aliweka ako kwa kando ya red hapo nyuma ya kiti yake. So mtu kama Steve Nice ataonea nani wivu? Nasema mnasemaga wivu wivu. Mtu kama Steve Nice ataonea takataka kama Bosskhan wivu. Mtu kama Steve Nice swali. Steve Nice is better than Bosskhan. Me, this guy have money better than Bosskhan. Mimi naweza kubali because mimi ni hustler. Naweza onea Bosskhan wivu. Mtu kama Steve Nice anaonea Bosskhan wivu. Wakenya when you try to tell the truth mnasema wivu wivu, takataka vitakataka ngine. Hata hawana maisha, wanashinda kuwatuandikia wivu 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 wivu. We have to stand. Sasa Bosskhan niliwaambia juzi jana ijakaa. Bosskhan watawagonganiza muuane. Akina Ana Yeko. Watu waliiza kama use condom. Tulikuwa na kina Ana Yeko hapa walikuwa na Paul Nyako. Hamukusikia. Sasa hivi unaenda mahali hata least hata upate kanusu lion. Mimi nawaambia ukweli. Mutapigana, Bosskhan watawapiga. Wakenya Bosskhan watapiga, watawapiga. Bosskhan mtapigana na Bosskhan. Bosskhan ni mchawi, mrogi, amewaroga na I have no apology. Na tukijaribu kuambia kidogo wivu, kwani ni nani hajapata lion kwa hii app? Nani hajapata lion? Ati anasema Steve Nice anamuonea wivu. Steve Nice anaonea takataka kama Bosskhan wivu. Steve Nice atamuonea takataka kama Bosskhan wivu. Kama Chebo rafiki ya Bosskhan, mbona Bosskhan anaentertain hiyo chai? Mimi akani entertain chai ya gifta wangu kufuzwa. Kusema ukweli, mtu ananipea Lions Daily, siwezi muentertain chai yake. Kama Bosskhan ni msemo kweli, mtu straightforward, angekaa na Steve Nice, angetusi Steve Nice, ange reason na Steve Nice. Bosskhan is trying to play sympathy card. Kosa anateseka. Wanaume amekaa kwa nini moja, kwa kona moja, ameweka malaika hapo kama wana spirit, duka ya wana spirit. Nao mkijaribu kuambia ati wivu, wivu gani? Nani aone wivu ya takataka kama Bosskhan? Na niliwaambia Bosskhan atawagonganisha. Atawagonganisha. Atawagonganisha, mtapigana wa Kenya mpaka uchoke. Akina Rua ameenda kufinya sauti huko. Akina Rua takataka kama bwana Rua anajiita engineer. Arua si anarokota tag nini? Anarokota takataka kwa airport huko. Ati engineer ya ndege. Engineer ya ndege gani anateseka? Mimi nimefungua live kuambia Bosskhan atawagonganisha na bado. Na si ati Bosskhan anafuatia tumbo yake. Bosskhan anapigania tumbo yake. Nothing else. Hiyo gift mnataka, hata Bosskhan anataka. Bosskhan have nothing. Bosskhan pia anapigia tumbo yake. Mpe bata lion 20 wa Kenya. Ende mumgive mpaka lion 100 mprove a point. Endeni huko mwape, sisi tulipata kitambo. Endeni huko wape. Mko hapo unatuambia ni wivu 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 takataka nyinyi. Bosskhan atawapigania. Mimi nilisema juzi. The same Bosskhan alikuwa ana entertain hiyo chai. Alikuwa anataka hiyo chai ikuje. Ndio hiyo chai imetokea. Na Chebo, mimi nakwambia, mimi I'm not, mimi nimezoea na shida zangu. Nakwambia watu, cheza na TikTokers. They will bring even your husband kwa hii app. Give me one week. Umeona hao watu mnataka kama Steve Nice, Big Daddy. Hata kuma yako Chebo itatoka kwa hii app. Trust me. Usipochunga Chebo, hata kuma yako ataleta kwa hii app. Trust me. Toka kwa hizi, if you are a gifter Chebo, be a gifter. Toka kwa hizi chai Chebo. Mimi nakwambia, mimi ndio team master, watu wamejua kwa hii app.
Chebo, run away. Stop. Wacha watu waongee, we usikue kwa guest. Stop entertaining this bullshit. Chebo, you are open, umefungua mlango ku entertain this bullshit. Na hii kitu itakuhaunt. Trust me. Uliza Ana Yeko. Uliza Nyako. Uliza Roso. This thing will haunt you. Trust me. Chebo, leo tarehe ngapi nakwambia? Umeona hizi hii wa Kenya watakuaibisha kwa hii app. Trust me. Hiyo fight mnapigana Chebo hutaweza. Chebo, that fight hautaweza. Utoka kwa hiyo guys, mimi na advice. Those guys wataleta bwana yako hapa na utasua kuma yako kwa hii app. Mimi nakwambia Chebo. Trust me. People like Big Daddy, they have nothing to lose. People like Steve Nice, they have nothing to lose. Hao ni watu wanangoja kifo yao. Boscanzi alikuja wadanganya hapa ati familia yake walikufa. Uliona hata matanga? Na nilisema mlinipiga vita hapa. The same Bosskhan alikuja danganya TikTokers familia yake wamekufa. Mke yake sijui amekufa. Amesanya Wakenya pesa hapa, mkisanya pesa. Nikaongelelea hapa mkasema mimi mbaya. Muliona hata siku ya matanga. Huo Bosskhan huyo is a very scammer. Bosskhan is a scammer mkubwa sana. Wewe ni nani za kufiwa na mke na mtoto na hata siku ya matanga hatukuona? Nani za kufiwa na mke na mtoto na nakosa siku ya matanga TikTokers hukuona? Bosskhan is a thief, is a scammer mkubwa sana mjui. Anakukanisa wa Kenya. Chebo, my sister, run away kwa hizi drama. Run away kwa hizi drama. Hawa tumeanguza Big Daddy na Steve Nice, they have nothing to lose. Hawa ni watu wamekaa chini wanangoja kifo yao. Ati sasa Steve Nice aonie Bosskhan wivu. Steve Nice aonie Bosskhan wivu. Wacha nikwambie, Steve Nice is the only gifter survive on this app and still gifting continuously. If you guys don't know, Steve Nice is the only gifter survive on this app. Steve Nice alianza kugift lini? When was Steve Nice ameanza kugift? Na bado is gifting. Umeona? So Steve Nice, mtu kama Steve Nice anaambia Bosskhan wivu. Chebo sikiza. Mimi nakwambia sitaki uaibishwe kwa hii app. Those guys ni life wire. Big Daddy na Steve Nice. Wataleta bwana yako hapa. Trust me, wacha nitoe hizi jacket. Chebo nakwambia pia gifter, stop this nonsense. Inaendelea. Stop entertaining it. Bosskhan kama angekuwa kupenda ange host hii chai. Mimi ni team master, I know it how this thing work. Bosskhan ame host this ana benefit tumbo yake. Bosskhan ni njaa tupu. Na nimekupea only one month uta deactivate account na utaonekana utaenda hivyo. This app will embarrass you. This app will bring your photos here. This app watakuleta uchi yako hapa. This app will bring your husband here. Mimi ni msemo kweli nakwambia. Umeona akina hao wa Jennifer, akina Bosskhan wanafikiria wanakupenda. Stop gifting them ndio ujue true color ya hao watu. Stop gifting them ndio ujue true color ya hao watu. Ndio ujue they love you because of what you have. They don't love you because who you are. Chebo, I repeat again. Those people you are going to sip on their life. Unakaa kwa guest wakidhalilisha Wakenya mwenzako. Those people love you because what you are giving them. They don't love you because who you are. Stop gifting them.
Request Malisafi.
Ndio ujue hao watu una gift akina nani. I've been on this app. Nimeserve chai for long and I am the team master kwa hii app. Akina Bosskhan walikuja juzi hapa, njaa iliwaleta. Mimi content yangu ilikuwa charity. Mimi nakwambia Chebo, mimi siku moja nilikula lion yako moja na universe yako moja, so I ku advise.
Mtu kama Steve Nice hawezi onea Bosskhan wivu. Steve Nice is the only survivor kwa hii app gifter. Will give, will give, will give the ayada Steve Nice hajaisha. Steve Nice akiamua kupeana lion can give the whole TikTok lion na abaki na pesa. So mtu kama huyu hawezi onea mtu takataka kama Bosskhan wivu. Bosskhan ni mchawi, Bosskhan is a scammer, Bosskhan is a full of shit. Bosskhan alituletea hapa story familia yake amekufa. Bibi yake na watoto wake walikufa. Alisema hapa. Hata sister yangu alikufa, mliona matanga. Muliona matanga ya Bosskhan? Muliona matanga ya bibi ya Bosskhan? Hata ni Waislamu. Waislamu wanasika mahali matanga imetoka, umeweza pata kuona mazishi. So mimi nawaambia Wakenya mnasema ndio kuna wivu. Mimi jina yangu ni Victor Okoth Were aka Wivu. I repeat again, Wakenya wanasema niko na wivu. Let me wacha niandike name. Naitwa Victor Okoth Were aka Wivu. And I will tell you, usemi naonea watu wivu, I will tell you the truth. Ni ijakata siku mbili nikamwambia Wakenya watagonganisha hapo kwa hii app. Bosskhan ni njaa inamsumbua, Bosskhan ana mbele wala nyuma. Bosskhan is a scammer. Bosskhan is fighting for his own stomach. Period. Rosa alikuwa kwa Nyako. Alifika kwa Bosskhan, Rosa akaenda hivyo. Rosa alikuwa kwa Nyako akafika kwa Bosskhan, Rosa akaenda huko. Ah, huyu ana Yeko. After kukosana na Nyako, alirudi kwa Bosskhan. Ana Yeko sasa ameanza kama
Kanyaga Chepo. Yeye ndiye afocus na Wakenya. Kanyaga Chepo. Chepo bwanake sahii akigundua ndio utaniambia vitu ziko njiani.
wacha nikwambie Geoffrey, mimi siwezi kanyaga Chebo, lakini naambia Chebo kweli.
Just wait. Just wait. Ah, nyinyi mko njaa.
Ngoja nasema hivi,
Focus. Focus na Chepo malaya.
Chebo nani malaya?
Ai. Chepo malaya. Ako na brothel in Seattle. Ako na BNB pale masoko walitombana mpaka bwanake akamwambia hapa amepaka mafi. Ndiye anitumie do. Huyo ndio nafaa kudili na yeye. Wachana kudili na watu wengine. Na kwa nini umeleta hii shetani ya Germany na kama mwanaume ako kwa coast? Mi sikangi na shetani na kama mwanaume. Toa hii.
Geoffrey,
Huyu ni mdaku huyu anaongojea makwenzi na miora. Toa hii shetani.
Geoffrey.
Nichukue coast wewe. Siwezi kaa na hii shetani na kama mwanaume. He look like a man. Bosha. Go.
We malaya, usione nimekunyamazia hivi takataka hii, mbona umemshukisha saa zile naenda kujitayarisha nani mali safi? Si nilikuwa nangoja malize.
So guys, mimi Chebo hajai nikosea, siwezi mkanyaga. But naambia Chebo, if you are a gifter, be a gifter. Ukiona Steve Nice hawezi onea Bosskhan wivu. Na nini nakwambia, boss Steve Nice is the only gifter amesimama amekaa kwa hii app na bado anaweza can give a lion. Most of gifters wametoka na kukuja kwenda, kuja na kwenda. Chebo, if you are a gifter, wacha hii chai ya watu na kuleta uji yako hapa. Big Data, Steve Nice, they have nothing to lose. Those guys have nothing to lose.
Comic Slicer.
Ati, bado na address the nation. Hebu tokeni hapa. So nasema hivi. Mimi sina time ya kutusi Chebo, but I will tell Chebo the truth. Chebo Bosskhan alitukujia amesema bibi yake amekufa hapa na mtoto, hatukuona hata matanga.
Chini huna nafsi, huna huruma,
Bosskhan aliibia sare, alikuwa anatumia sare kuscam watu.
hata kwa ushahidi macho nilifumba.
Wewe ukipenda kwetu Lion 20, we don't fucking care.
Sikutaka kuamini nikupe nyuma.
Sisi tumezoea umena yetu ya kila siku. But Bosskhan atafanya au watu wa kuaibishe kwa hii app. Na nimekupea one week, picha yako itatoka hapa. Nimekupea one week, bwana yako itatoka hapa. People like Steve Nice hawezi onea Bosskhan wivu. Bosskhan kama ingekuwa mtu ya maana, angepeana freedom ya kuweka wewe udiscuss issue. Umeona Steve Nice amejoin boss ya life ya Bosskhan, Bosskhan ameanza na matusi.
Ndio asikia Steve Nice. Inamaanisha Bosskhan was not ready to sign to this because yeah, this is what Bosskhan want. Bosskhan is a very smart guy. Na wacha nikwambie Chebo, kama nasema ukweli, stop gifting from today. Utaona we only want to say what utaona, they will never love you. They love what you give them. They don't love who you are, Chebo. Please use your mind. Ruhusia watu ukipata Bosskhan ruhusia Lion, wewe enda zako. But kupata guest kwanza hizi nonsense, Chebo watu watakuaibisha. Tumeona wangapi kwa hii app? Tumeona wangapi wameaibishwa? People like Big Daddy, they never care. Big Daddy ni mtu amekaa chini na ngoma kifua yake. Steve Nice ni mtu hata mimi nawaambia Steve Nice sasa kuna pesa. Hakuna hawezi onea mtu kama nani wivu, mtu kama Bosskhan wivu guys. Haya. So mimi nawaambia, mimi sasa sema ukweli, mkipenda munigift, mkipenda muniache, I have no problem. Bora niambia Wakenya ukweli, Bosskhan anawaroga na waroge na waroge na wakoroge na mpigane. Bosskhan ni mchawi. Anaweza roga na roga kila mtu kwa hii app. Bosskhan kuna content gani? Tuambie tu Bosskhan kuna content gani watu ndio maana watu wanampenda? Si ni uchawi? Muniambie Bosskhan kuna content gani? Muniambie. Which content is Bosskhan? Kama sio kukaa kwa nyumba ndogo na kuweka light kama imekaa kama one spirit. Takataka kuna njaa. Amekaa kwa korido dogo. Bosskhan sometimes unatoka nje kama kina Geoffrey wanatoka nje wanatuonyesha Austria. Unatuonyesha nje mahali huko. Takataka kuna njaa angekaa kwa siku kwa room nyingine ndogo anaonyesha ameweka mataa. Nyumba imekaa kama one spirit. Ngoja nitafute Geoffrey tukanyage. Ni nani ako kwa guest? Sasa. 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 Kidogo tu. Nani Lisias, wacha nikudrop kidogo tu. Nataka kuhost watu. Guys, tap tap. Geoffrey.
Umetoa huyo mama mwenye anatafuta attention, sijui kwa nini unamchukuanga. Sijawahi mpenda, mimi simpendangi, namwambia automatic mali safi. Mimi sijawahi penda huyo mama anakaa mwanaume. No, no, no. Huyo mwanaume, huyo ni LGBTQ number 1, alinyonga ukali akani kama anamtomba. Sikusikii mali safi, kwa nini unakaa leo mangi? Kwa nini filter? Unakaa mangi, mtoto wa mangi. Ai? Kwa nini leo unakaa mtoto wa mangi?
Aya. Aya, guys. Watu wanasema lipa, mimi siwezi chara sana na captain. Captain ni best yangu, amenisupport sana, hadi sina time ya kuchara sana na yeye. Aya. Geoffrey niambie.
Sasa wewe kitu nakuambia, wacha Bosskhan. Wewe ukigusa Bosskhan, wacha nikuambie pale unamgusia. Enigma ni Chepo. Umeijua hivyo?
Asijuangi.
Chepo anakuanga na akaunti mbili. Moja ya Enigma, moja ya Chepo. Chepo atakange Enigma ijulikane, bwanake aijue.
Okay.
Sasa mi Chepo akaniambia aje, Geoffrey, sitaki mzee wangu ajue hii. Mzee wake ni Mkikuyu.
Mzee ya Chebo.
Yeah, sio Mkale.
Okay.
Alafu wana struggle sana. Wanafukuanga na BNB. Hata mama ya Chepo ako majuu. But sahi anataka kurudi tu ile kupumzika Kenya.
Mama ya Chepo ako
Amechoka. Tulikuwa tunaongea mpaka na mama yake mimi. Mimi tulikuwa tunaongea na yeye.
Enigma huyo wa Bosskhan ni Dr. Committed.
Enigma ni Dr. Committed, si Chebo.
Mambo ni mengi. Niongee leo.
Funguka.
Wewe sasa stori zako ni za jaba. Hebu tufunguke tusikie.
Si stori zangu si za ajabu wewe Big Daddy nijui wewe. Unadhani hivi stori zangu ni za ajabu?
Haya, ongea basi. Tukusikize wewe gani.
Ningeongea mambo wewe Big Daddy tena ni nifunguke na wewe.
Guys, wacha sasa pia tuseme. We've seen the gifters.
Wewe, wacha nikwambie guys, Biggie, can I say this? Let me tell you.
Sure.
We are okay, tunaweza kuwa tuna back and forth na Bosskhan na nini.
Semeni ukweli ya nini mambo.
Dakika moja, one second, please. Nobody on this live asiongee story ya Samila hapa. Mimi he is not, we don't even have nothing about him. Na
By the way, Joe story same, hata yeye ndiye alifanya nikaanza vita na wale watu wa Germany.
Hata wewe unamtaja.
Yeye ndiye alinitrigger.
But we are not gonna respond. We are not gonna
No.
Nifungue chai niache nikiendanga.
Tupige shot. Situpigeni shot.
Ana sifungue kamera bana.
Wewe usituambie tupige shot. Wewe ana upigangi shot wewe unatuko
No, nitapiga shot leo.
Haya, fanyeni hivi.
Nasikia tu.
Kila mtu afungue kamera hapa mkafungue live zenu.
Nifungue chai niendange
Mjue ndio mimi ndio
Ana kazi yake ni
nikiendanga.
prefect wa moderators hapa.
kuambia ana kazi yake ni
Kama venye nilifungua
No, babe,
kutuambia hapa tupige shot na
ingine.
leo nakunywa shot.
kunywangi.
Kila mtu afungue kamera. Kama mnataka kupiga shot, kila mtu afungue kamera ama ushukishe mkono chini.
Pia mimi nipige shot.
Ah, tani kutusumbua.
Ah, situshukishe, mi sifungui msiniletee.
Enigma ako na nini? Huyo Enigma wa Bosskhan ako na secret zenye hataki kusema, ni venye anajificha, asikuja kufunguka.
Magda hajaosha uso.
Kuna vitu alifanya kazini, ana blackmailiwa na Bosskhan. Ai jameni. Uru.
Ah, we tupigeni shots.
Wewe na wewe uko na story mingi za jaba.
Kaka ana akakunywi na kana tuchocha.
Daisy.
Ni nitapiga shot. Tupigeni shot.
Ana unapiga shot ya maji.
Sawa, tupige shot.
Ngoja ni prepare shots.
Ana yako lazima tuone. Fungua kamera immediately. Tuone ukiiweka. Ana usitu encourage hapa na alcoholism.
Cheers guys. Cheers. Ni uongo, nilikuwa napiga shot.
Huyu ana anataka tukiwa walevi.
Mimi nikalewa kengine sielewi, lakini sijielewi sometimes. Lakini mambo watu wacha niwaambie, mimi wacha nihusu. Wacha niwaambie inihusu.
Tupigeni shot.
Ai, ururu.
Ana
Unajua naamini ana, wacha nyamaze
unaujua Ana, hebu ngoja Daisy.
Eh?
Ana ujue ukiambia Steve apige shot atafunguka zaidi.
Hapana, mimi sipendi kuongea.
Niko na account. Magda, niko na account. So we are very safe.
Niwafungulie. Niko mpaka na evidence.
Haya, shot basi. Shot, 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 shot.
Yeah, tupigeni shots Daisy.
Oh, chill.
Cheers.
Yes.
Cheers.
Ooh.
Jamani, wamesema naishi 40 floor. Guys, yes.
Ana we ni mrongo ati huu. Ana we.
Naona tukunywe je?
Ana kuye no.
Naona tukunywe nini?
Ati anajifanya ati sasa imemchoma ati huu.
Kwenye tukunywe tukunywe shot gani?
Nonsensical person.
I swear, guy, babe, seriously.
Umeonea hiyo kitu 18 umemuona venye anajifanya ati amekunywa mpaka imemchoma. Ana akisema shot tena afungue kamera tuone.
We trust that your own risk.
Sahi Chebo angekosana na Joffrey na akuje kwako, what would have happened?
Wacha nikwambie. Usaona mimi niko na gift ana nini anakuja kuni gift constituency.
Ana Miriam.
Malisafi Chebo angekudropia 1.8 million coins, ungefungulia podium.
Ngoja wewe, ngoja. Hawa nitawa drop because you guys stop.
Ungeingia kwa podium. No, ungeingia kwa podium, it's a question.
Mimi sitaki mtatafuta sympathy.
Kila mtu hapa
Nyinyi mnatafuta
Anakuuliza aje?
TikTok anajua Chebo wake.
sympathy.
Come on.
We are just wacha nikwambie, do you know, wacha nikwambie.
Ona.
Nyinyi mnaona kama nachapa Chebo lakini mimi nataka mimi na serve chai kwa hii app. Those guys wataibisa Chebo kwa hii app. Trust me. Naitaka.
So you care about Chebo?
I'm not caring about Chebo but I'm telling Chebo the truth. Mimi ndio msema kweli kwa hii app.
But mi sidhani kama Chebo ni mtoto mdogo. She's doing what she likes.
Aya, so Arwa. Steve sasa onia takataka kama Big Daddy wivu. Takataka kama Bosskhan wivu.
Mi hata ningekuwa wewe ningesimp kwa Chebo.
No, but mbona unamuita majina kama hiyo?
Mali safi ningekuwa wewe ningesimp kwa Chebo juu nani amesema
Bosskhan ni takataka. That guy Bosskhan.
Hata wewe sahii,
Wacha ni mute mama kwanza. Sema Arwa. Huyu anatafuta
hata sahii Chebo akikuja kukugift, si ati Chebo hajawahi kukugift.
Mali safi
Mimi na wacha nikwambie Arwa, mimi Chebo ni give. That's the reason mimi nawaambia.
sana sana.
Umeja Arwa, you know Arwa wewe wacha nikwambie you know nothing about this app. Hata huu takataka. Si alikuwa anapiga kelele na pesa huko wakakosana na pesa. Hii takataka nakwambia hivi. So takataka ni hata Erusi umenyamaza tu bila hatia amenyamaza. Because you know nothing about TikTok we JB. You know nothing about Kenya TikTok. So wewe ni takataka ya kawaida huku, mimi I don't care. So and then get out of here takataka hii. Nonsense. Umbwa. I'm trying to have conversation with people. JB, you are new on this app. I'm trying to help, mimi I'm trying to help this woman called Chebo. Anyinyi hamusikii. Umeona? I'm trying to help this woman called Chebo. Nyinyi hamusikii, nyinyi mnafuatia tumbo yenu.
Anajulikana na supportivi.
Hao wote ni njaa, at least tafadhali. Na hizi takataka hizi za juu.
Wewe ndiye mkubwa wetu.
Ni njaa inawasumbua. Hata mimi niko na njaa lakini nyinyi mko na njaa zaidi.
Na wewe ni wivu inakusumbua.
Hao wote wivu gani? Mimi nikana mimi natakataka Bosskhan.
Unajua utapata lion moja kwa Steve Nice na maybe Chebange kupea lion smoke.
Wacha nikwambie, mimi nasema tu kweli.
Sasa umemletea Geoffrey akamuita malaya na ukacheka.
Mimi ngoja JB, can we have conversation now? Ah, takataka.
Takataka ni wewe, illiterate.
Mimi I'm trying to go na mtu wana simp. Guys, chenye nimeona hii TikTok chenye naona nikikaa JB hawezi ona akisimama. Ah, sasa wacha sio accept. Guys, mimi nataka kusema kweli. Wacha nipandishe mtu guys badala kuni ndio wasi request. Wale nipandishe jambo ndio wasi stress na ku request kila time. Wacha nipandishe mtu. Umejua wanataka kucheza na mimi ndio wapate gift. They want to use me. Takataka nyinyi. Wacha nipandishe mtu guys ndio wasi request. Guys, mtu wacha nipandishe mtu guys ndio wasi request. Watu wawili ndio wasinione. Wacha nipandishe mtu guys ndio wasinione. Ndio akina JB wasinisumbue na ku request.
Haki ya Mungu.
Aki nitawa block JB. Nitawa block. Wacha kunitumia tumia hizi my invites matakataka nyinyi. Wakituma tena na wa block. So I accept hata mfanye nini? Okay.
Mali safi.
Let us go that way. Sema the Don.
Yes, mali safi mambo.
Poa.
Mimi nimepanda nyakati Geoffrey alikuwa hapa ndio nilikuwa nataka, in fact nilikuwa nakupigia na simu inakatika eh? Kitu naweza kukuomba, do not engage in any conversation where familia ya Chebo inakuwa discussed, bwanake and stuff like that eh? Hiyo kitu ninakuomba. You know watu wajui Chebo ya strong political connections back in Kenya. Na Chebo mumwache afanye kitu yote yenye anataka kufanya TikTok, mwache afanye kitu anataka kufanya TikTok.
Mimi we pia ni simple tu.
Alafu kidogo tunamaliza for Bosskhan kidogo, no, I'm not sleeping.
We the Don, mimi nasema tu kweli.
For Bosskhan kidogo, for Bosskhan, for Bosskhan
Do you know what I'm trying to tell Chebo will help her than what you are telling me?
haina shida, haina shida, let haina shida.
What I'm telling Chebo will help we, the Don, we mimi nimekaa kwa hii app.
Malisafi miadeka shillings gimoro.
No? Hebu ngoja, mtu kama Kiki walitoa mpaka bwana yako, walijuaje Kiki TikTok?
Listen, Malisafi, most of us tulia winja kidogo. Most of us tumeongea na Chebo, tunajua Chebo. She will not listen. So the best you can do kusaidia Chebo ni wamwache tu afanye kile anataka kufanya. She's an adult. But for Bosskhan, skiza, for Bosskhan kitu munafanya ndio Bosskhan anapenda. Bosskhan anafanya kitu inaitwa emotional manipulation. Anataka mumdiscuss, anataka mumchambe, alafu ile sympathy attraction goes to him. So the best that you can do, let Bosskhan be, let him do, listen.
Yeah. Si wacha tumchambe ndiye apate gift at least ajisaidie nayo.
No, sasa ndo nasema okay, then for Chebo mwachane tu na Chebo afanye kenye anataka kufanya.
Si anawako idol.
If she's gifting Bosskhan and she's okay with that, let her do that. But don't be in any conversation penye sijui familia yake inakuwa discussed, bwanake anakuwa discussed.
Ukipata mtu yote kama huyo unaangushwa, unaachana nayo.
Mimi nimeanguza Joffrey because Joffrey ameingilia matusi and we are having conversation. That's the reason nimeona nimeangusha.
You did good, and I want even to call you because Geoffrey sasa anaharibu and it is not good.
Unaelewa? Yeah, ameingia kwa mimi. I was just trying to mwambia because mimi nimekaa kwa hii app and I know how things work. People like Big Daddy, they are not in Kenya. People like Steve Nice, they are not in Kenya. They can take wanazambia Chebo, hao wataaibisha Chebo. For sure I don't.
No, but in shauri yake, wakimwabisha si shauri yake, she doesn't listen, so utafanya nini?
I trust me. Give me one one. Give me one month. So hii wa Kenya kitu mnasemaga tukijaribu ku call out things alafu mnaanza kukua wivu.
Haina shida.
Mtu kama Steve Nice anaonea Chebo wivu. Problem hapa ni Bosskhan. Bosskhan anajaribu kugonganisha Wakenya ndiye apate sympathy, atafute kitu cha kukula. Na siku yake
But how long has he been, ndo ninasema how long has he been doing that? See, that is what he does.
na siku na that's what Bosskhan do. Na mkiamua hivi mugende tu kwake, mkipenda mpura for na 10 lion, I don't care, but I'm telling you the truth. Bosskhan trying to use Kenyans sympathy card ndio aone ndio nyinyi.
Umejua Malisafi, kitu nyinyi hamja realize, if there's a smartest person kwa hii app mwenye amekuwa very good manipulator is Bosskhan. Unaelewa? Amewashinda kwa tactics and all that. So amechukua weakness yenyu kwa override. Unaelewa? So when you keep on talking about him every time, you give him that courage to keep on doing what he's doing. So the best way kudeal na mtu kama huyo, just let him be. Allow him to do whatever he's doing and he's very much okay. Naona? So he's benefiting na hizi system. Moja sasa anapata zile sympathy traction inaenda side yake. So just let him be. Mimi huyu jamaa nilivurutana naye mara ngapi nikanyamaza, unasikianga hata naongea juu yake. I stopped. So yeah.
Because Bosskhan come to realize ukimchama na kusumu. Mimi nikimuta akinichama I don't see those people.
Malisafi, weri gingano. You do whatever you are doing. Those who support you will support you. Those who want to agree with you will agree with you.
Haya, saa asante.
Haya, wacha nishuke.
Wacha niachane na story ya Chebo basi. Lakini nilikuwa naambia tu something muhimu sana. Hivyo kidogo tu. Wale wanasema ni wivu. Ukisema ni wivu is okay. Mimi ni wivu lakini Bosskhan ni mchawi. But I wivu than mkukua mchawi. Umesikia guys? Boss wivu than kusikia kukua mchawi. Settings. Ngoja. Samir amejam. Guys, wenye wanasemaga mambo ya Samir, guys, mimi siwezi chamba Samir. And guys, Samir amenisupport and support yake ni muhimu kwangu. Nimekuwa lawyer ya Capri Samir for long and Samir was sending me 5,000 kila weekly. So that person mtu amekusaidia. Even if kama amenicut off is okay. That's how things work. We can't stay with people forever. So akiamua hivyo is okay, but kuchambana na Samir no. Yeah. So kuchambana na Samir, I have no that time kwa kuchambana na Samir. So when you expect me to chamba Samir, it's not always nini. So Samir has been my friend for long. He support me some things like that. So and I have no time kunini Samir. So kama ameamua kunichamba is well and good, wacha achambwe. Na mimi niko na client wengi, kuna client wengi wananilipa. So akiamua kujitoa pia nilipata through Samir, nimefanya through kazi Samir alinipea, nimefanya nikapata client wengi sana. Mimi ni client ya Amy America, mimi ni client ya nini? Mimi ni client ya wa mama ai. Rada.
Mimi ndio naita mama. Kia Mungu Malisafi ulaaniwe. Tabia gani?
So Samir guys. So Samir akiamua ku nini, wacha nikwambie, no one stay with someone forever. But Samir I support. Ukiona muda Samir kila Sunday alikuwa ananiandikia 5K na nimekula for 3 months. 4 or 3. So sio mtu amekusaidia Arua.
Hapa amekuboost.
5K kila wiki. Akiamba kunivuta mimi siwezi chambana na yeye. Samir ni mtu nimeenda paka kwake and I know a lot. Nimeenda paka kwake mahali Ngila naishi, Ngilo tumeongea naye, tukianza kuchambana hapa is gonna be worst. So sina time Samir, for the time you are supporting me, for the time I used to be your client, it's okay. Sai at least through you nimepata client wengi wanalipa better. Yeah, nimepata client wanalipa 10K weekly. Nimepata client mzuri wananitafuta. So Samir, asante sana. Yeah, it's true. Mimi ni client, sasa watu wananitafuta. Mali safi, kuna hizi zinatoka. Nifanye nini nifanye hivi. So ni hivyo guys. You can So ni hivyo, that's how things work. Samir ukiamua kunivuta, it's okay. Job imeisha, maybe nilikuwa competent, maybe so things like that. So ukiamua kunivuta it's okay. Nguo huku nilipa wiki moja, so sidhani kama nitalipa nguo. Kuna wiki mbili huku nilipa, so imelipana na hiyo nguo.
This is the thing for leveling up now.
Ah, sio, it's not funny.
Welcome home.
Kuna wiki mbili kabla yako nilipa, imelipana na hiyo nguo. So kama unataka nitume pia naweza tuma. I have no problem to pay nguo. Lakini kuna wiki mbili nimepitia a lot kwa kusupport Captain Samir, and I don't want to talk about Samir. Ameni support. It's okay. Well and good brother. Through you nimepata client wengi. Asanteni sana sana sana. Aya, Danko. How are you, Danko? How is your relationship? Danko, Ruth is here. Danko, hebu nitumie lion. Ruth aliniletea chai yako Danko. Hebu acha tucheze zeze mbili Danko aliti. Danko, Ruth yule ya Uganda aliniletea chai. Danko, you meet Ruth through me.
Guys, you use the speed kindly.
Guys, on the speed.
Triple, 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 guys. Drop anything on this triple.
Danko, you meet Ruth through me.
Guys, anything on the triple. My people, anything on the triple. Anything on the triple.
Guys, play on the triple.
Danko,
Guys, anything on the triple. Tap for me, guys.
Ruth alisema you play your heart. You play with her heart.
Triple, guys. Triple everything.
Triple.
Guys, triple.